Baada ya Ronald Koeman, kocha wa klabu ya Barcelona, kupata kibarua, kulikuwa kuna stories nyingi pia kumuhusu Lionel Messi ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya Barcelona na kutaka kuondoka klabuni hapo, lakini baadaye kuna kipengele kidogo kilikuwa kinambana Lionel Messi kusababisha mpaka yeye asiweze kuondoka Barcelona majira haya ya kiangazi. Kuna kipengele ambacho kinamruhusu yeye kulipa euro milioni 700 kama kweli ana nia ya kutaka kuondoka klabuni hapo, na hiyo imepelekea kusalia hapo mpaka 2021. Lakini pia story nyingine ni kuhusiana na tetesi za soka kuhusiana na klabu ya Barcelona kutaka kuwasajili nyota tofauti tofauti baada ya Ronald Koeman, raia huyo wa Uholanzi, kupata kibarua kipya klabu ya Barcelona. Alianza kutajwa Memphis Depay, mshambuliaji wa klabu ya Olympique Lyon kutokea Ufaransa, lakini pia alitajwa Georginio Wijnaldum kutokea klabu ya Liverpool, majogoo wa jiji wa Uingereza, na wametajwa wachezaji wengi akiwemo pia Lautaro Martinez, lakini kuna ingizo la wachezaji tofauti tofauti akiwemo Miralem Pjanic kutokea klabu ya Juventus ambaye ametua klabu ya Barcelona. Lakini taarifa nilizonazo mikononi mwangu ni kwamba klabu ya Barcelona inadaiwa ya kwamba wamekwisha fikia makubaliano na klabu ya Olympique Lyon juu ya kuhakikisha kwamba wanapata ile saini ya Memphis Depay kutokea klabu ya Lyon nchini Ufaransa. Lakini yote hii imeonekana ni msukumo wa kocha Ronald Koeman ambaye ni raia wa Uholanzi, ametoka kupata kibarua hivi punde, na inadaiwa ya kwamba Barcelona wapo tayari kulipa paundi milioni 26 kwa ajili ya kumnasa Memphis Depay kutokea klabu ya Olympique Lyon. Lakini pia stori zinaendelea kwa Mholanzi mwingine ambaye anasakata klabu ya Liverpool, namzungumzia Georginio Wijnaldum, naye pia anahusishwa kujiunga na klabu ya Barcelona. Lakini pia taarifa ambayo pia ni ngeni mikononi mwangu mwanamichezo ni kuhusiana na Mo Salah baada ya kufanya vizuri katika mchezo uliopita dhidi ya Leeds kuingia wavuni mara tatu, naye pia inadaiwa ya kwamba anahusishwa kujiunga na klabu ya Barcelona kwa mujibu wa ripoti kutokea Football Daily UK. Ya bwana, hizo zilikuwa ni tetesi za soka kuihusu klabu ya Barcelona. Lakini pia story kutokea klabu ya Aston Villa, klabu ambayo anaichezea Mtanzania Mbwana Samatta, nahodha wa klabu hiyo Jack Grealish, habari njema ni kwamba amesaini mkataba mpya wa miaka 5 kuendelea kuitumikia klabu ya Aston Villa. Kwa hiyo vile vilabu kama Manchester United ambavyo vilikuwa vinataka kuwania saini yake majira haya ya kiangazi, basi inabidi watulie kimya kabisa, kwa sababu habari ni kwamba amesaini mkataba mpya wa kumfanya yeye asalie Aston Villa kwa miaka 5. Kwa hiyo mpaka ifikapo Oktoba 3 ndio usajili utakuwa umefungwa kwa majira haya ya kiangazi, tusubiri mpaka Januari. Jack Grealish ni mchezaji halali wa Aston Villa mpaka miaka 5 ijayo. Memphis Depay kutua klabu ya Barcelona kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia kutaongezeka kitu gani hapa mwanamichezo? Komenti yako ni muhimu sana, huku Suarez akiwa anahusishwa kujiunga na Cristiano Ronaldo Juventus baada ya Miralem Pjanic kutua klabu ya Barcelona. Je, jambo hili litafanikiwa kabla ya usajili mkubwa kufungwa? Mimi naitwa Eid Mula, dondosha komenti yako uniambie mwanamichezo, kasi ya Memphis Depay atawezana na mwenendo mzima wa klabu ya Barcelona? Pasi nyingi, lakini kuna falsafa mpya ya kocha huyu Ronald Koeman. Subscribe YouTube channel yetu uendelee kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out here.